Dada yetu yeye ni wa miaka ya sabiinati thamaninati huko, wa 80 na 70 huko. Amekaa na mumewe ndani ya ndoa mashaallah kwa muda waliokaa. Sasa mume sasa hivi anashuhudia hawa watoto wa 20 20 wanamzuzua, na mwanamume huyu yeye ndiyo chanzo katika hili tatizo, kwa sababu hatoi ushirikiano wa kumsaidia yule mke wake kuweza na yeye kubadilika badilika, hata kama kweli ni wa 70, lakini akipambwa pambwa kidogo hubadilika, huwa kama wa 90 90 hivi. Sasa afanye nini? Mama yetu anauliza hivyo. Hili swali la afanye nini ni gumu kiasi fulani, kwa sababu nategemea mume wenyewe ni mume anaambilika au haambiliki. Kama mume mwenye kuambilika, fadhakir nafaati dhikra inna dhikra tanfa'u almu'minin, mkumbushe, pengine kasahau. Bwana we, katika wajibu wako na majukumu yako sio kuleta polo la mchele na unga la si, na polo la sima tu, yani sembe humu ndani. Hata hapa kwenye hili dressing hili hapa panatakiwa pia pajazwe, nipate wanja, nipate shadow, sijui nipate makeup, rangi ya mdomo hapa. Na ndoa ni humu, hichi chumba hichi ndo humu, ndo kwenye uwanja wetu. Kama wanaopigana mangumi huzungushiwa kuta kamba nne hivi, hamna kutoka humu mpaka mmoja aanguke. Ndo hichi chumba ndo mimi na wewe humu, hatoki mtu humu mpaka atoke aliyekuwa amekinai, kumkinaisha au kikinai kutoka mwenziwe. Sasa wewe hujazi humu, ushughuliki, watia mapembe au mchele tu humu ndani, tunakula tunashiba. Katika jukumu ni hili, huyu mwanamke atoka mapambo. Mtume sallallahu alayhi wasallam atoka katika maswahaba zake, atoka nao safari, amwambia usiharakie kurudi nyumbani kwako hata tamtashita ash-sha'itha wa tastahidda al-maghiba. Mwanamume anaambiwa usirudi nyumbani kwako mbio mbio ukiwa toka safarini mpaka upeleke taarifa kwanza, ili tamtashita ash-sha'itha, asuke ambaye hajasuka. Ndo lengo, ukirudi uone kuna mabadiliko. Kisha akatumia neno zito, watastahidda almaghiba, na anyoe nywele za kule. Haya, kuna mafunzo zaidi ya hayo. Sasa haya wanaoviona wakasema ni kinaya Mtume swalla salam anapiga mafumbo kwamba wewe mwanamume kuwa na mchango wa huyu mkeo kule kujisuka, kujipamba, kama wataka kurudi mpe taarifa mapema, jiandae basi ndo narudi. Sasa hili ni jukumu lake, asipofanya akumbushwe kama anaambilika. Kama haambiliki, Waswahili wanasema sikio la kufa alisikii dawa, hata umfanye nini. Na nimetangulia kusema wako baadhi ya wanaume ni kama migombe ile, migombe sugu, hata umfunge kamba vipi ukitakata na hujui ukamtafutie mtaa gani. Sasa kama kwenye watoto wa 2000 au 2010, hujui ukamtafutie wapi. Hao wakishakuamua hivyo, wewe huna la kufanya. Huyu manake ndo yani nafsi yake ndo shampambia hivyo. Lakini wako ambao wanaambilika, kwa sababu binadamu anaghafilika. Bwana, hili ni jukumu lako, wewe ndio unachangia, mimi unione wa kawaida. Hebu nipe pesa ya kusuka kila wiki, hebu ninunulie hii na mimi ni mchoraji, uone kama na mimi sijakarambuka hivi. Hivyo hivyo ukajikaza ukajikarambua, ni hivyo. Kwa hivyo mkumbushe kama anakumbushika, kama hakumbushiki basi huyo tena ni muombee dua kwa Mwenyezi Mungu tu abadilike, Mwenyezi Mungu ambadilishe.
Swali lingine na maswali matatu. Swali. Naam. Sogea, sauti haiwezi kupita huko mbali. Karibu mama. Muone sauti yako inafika hapa.
Naam.
Anasema kuna changamoto ndoa za sasa, mtu unaolewa lakini mazingira ya dharau yanakuwepo nyumbani, na sababu kuu labda unaweza kukuta mwanamke kule kukosa mtoto katika hali hiyo. Anasema na hili nalo pia tia neno.
Nenda sawa dada?
Hilo ni swali ama ni mawazo? Maoni yani.
Imekuja katika sigha hivyo, lakini naomba tu utie neno katika hili. Watu wengi wanawaacha wake zao kwa sababu ya hawazai.
Ni vile muda wetu ulikuwa finyu, lakini katika sababu miongoni mwa sababu ambazo nilikuwa nimeandaa kutaja hapa ni utasa. Utasa wa mwanamke au kutokuzaa kwa mwanamke au mwanamume. Manake si kwamba kila ikiwa hapatikani mtoto ndani ya ndoa mwanamke ndio mwenye shida. Inawezekana wakati mwingine mwanamume ndio mwenye shida. Sasa hapa panatakikana ucha Mungu kweli kweli wa mwanamke kumvumilia mwanamume huyu kwa unyonge alionao, au mwanamume kumvumilia mwanamke huyu kwa unyonge alionao. Jambo la kutokupata mtoto ni natija miongoni mwa natija nne ambayo lazima ipatikane kwenye ndoa. Allah tabaraka wa taala anasema, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Mambo manne haya lazima moja litokee. Allah humpa anayemtaka watoto wa kike watupu na humpa anayemtaka watoto wa kiume watupu, au huwachanganyia wanawake na wanaume, yani ndoa hiyo wakapatikana watoto wanawake na wanaume, na humfanya anayemtaka kuwa ni tasa hazai. Kwenye zama au kwenye maisha kiilivyo, watu huachana kwa sababu hiyo. Wewe umekuja hapa unajaza choo tu nakulisha mimi, lakini hamna faida yote, mimi nataka watoto, wewe huzai hivyo. Au mwanamke amwambie mwanamume, wenzio wanazalisha tu huko, wewe huwezi kutia, wa hakadha. Kwa hivyo hili limekuwa ni tatizo, lakini unamlaumu mtu kwenye jambo ambalo halimo katika milki yake. Ni sawa sawa na kumlaumu mtu kwa nini umezaliwa mweusi au kwa nini umezaliwa mweupe. Yaani ulitaka nifanye nini mimi? Mimi nimezaliwa nimejikuta hivi. Nimejikuta mfupi, nimejikuta mrefu, wewe wanilaumu mimi nifanye nini? Au mimi nimezaliwa mwanamme, nifanye nini? Hili ni jambo ambalo halimo katika mikono ya binadamu, limo katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kana kwamba unamtia dosari Allah subhanahu wa ta'ala kwa maamuzi yake aliyoyaamua juu ya kiumbe huyu. Kwa hivyo panahitajika uchamungu sana, na mmoja katika wanandoa anatakiwa kumhurumia mwenziwe, kwa sababu kila mwanamke aliyekamilika mwenye kujitambua anatamani kuzaa awe na mtoto, na kila mwanamme aliyetimia anahitaji kuzalisha, na yeye aambiwe ni baba na watoto. Ikitokezea dosari lazima inamuumiza mmoja katika hawa wawili, lazima. Kwa hivyo anahitaji kubembelezwa, kuonewa huruma. Hata ikifika kuachana, basi watu waachane kimakubaliano, kimaelewano. Wapo baadhi ya watu tuwajua, na wakati mwingine wala si utasa. Mimi nina rafiki yangu alioa miaka 10 hakupata mtoto. Wakienda hospitalini, kila wanapoenda wanaambiwa nyote nyinyi mko sawa. Wakakubaliana tuachane, wewe kamuombe Mungu kwingine na mimi nikamuombe Mungu kwingine. Wakalizana we, kisha wakaachana. Sasa hivi huyo ana watoto watatu, yule ana watoto watano. Yule kenda kuolewa kule kashazaa watoto watano. Huyu mwanamume kaoa huko ana watoto watatu. Wakipishana njiani wankumbushana, mjomba, ingekuwa mpaka leo tumekaa hivyo. Hukumbushana. Ni Mwenyezi Mungu tu wakati mwingine hajajalia wewe na huyu mpate watoto, basi hivyo tu. Kwa hivyo inahitajikana ucha Mungu, kuamrizana, kueleweshana kwamba hili jambo halipo katika mikono ya binadamu, lipo katika mikono ya Allah. Sawa sawa na mkulima, wewe unachukua mbegu unapanda kwenye ardhi, kitendo cha ule mti ukue uzae matunda, hiyo si kazi yako. Wewe nenda kamwagilie maji, yamezaliwa haya, hajazaliwa hakulaumu mtu kwamba wewe mpumbavu kweli we, mbona mwembe wako hautoi maembe? Hiyo si nguvu ya binadamu. Hayo ni mambo yapo katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib. Jambo la pili auliza, asema nawezaje kuepukana na kumdhania mume wangu hali ya kuwa uthibitisho yote ninayo, uaminifu haupo tena. Kila ninapomuona anaongea najua anaongea na hawara. Sasa haya, huyu ndo hadhani tena, eti ndo ashajua. Sisi tumezungumza usimdhanie, we ushajua kwamba huyu anafanya hivi. Kwa hivyo sasa hapa ni hatua ya pili, kwamba tushatoka katika hatua ya dhanna, tushakuja kwenye yaqini. Tuna yaqini kwamba huyu anafanya hili analolifanya, sio kwamba masala ya kudhania. Sasa hapo anaambilika apewe mawaidha, haambiliki tafuta mtu anayemweza Amwambie. Lakini kwanza hakikisha hutoi siri za ndoa kiwepesi wepesi. Usitoe kwamba haraka haraka tu mume wangu ana hivi, usifanye hilo jambo kiharaka haraka. Fanya bidii yako, fanya juhudi yako, mdadisi mume wako, unakosa nini kwangu? Dadisi, pengine anavyozungumza na yule, yale mazungumzo tu yeye ndo anaona raha, si kwamba eti anataka kuzini naye hivyo. Anaona raha vile akicheka, wewe hucheki naye, wewe uko busy eti ndo ushazaa, kila mume wako akikuhitaji, wewe huoni kana mkogesha mtoto, wewe unaona washingizia mambo mengine, huoni ninafanya biashara hapa napika vitumbua. Sasa vitumbua vya nini mama, mimi nakuhitajia sasa hivi, wewe humpi yule muda. Sasa yeye anachokipenda yule mwanamume pengine ni just kusikiza tu yule mwanamke ansema pale, anaona da, wengine wanafaidi kweli, kumbe wanawake huwa na muda wa kuzungumza na wanaume kama hivi, mimi mke wangu hana huu muda. Dadisi huenda ikawa tatizo unalo wewe mwanamke, akakwambia yule mwanamume, bana, mimi mke wangu bwana, kwako wewe bwana siridhiki na kitu fulani, ukirekebisha hichi, mimi sina habari na wanawake wengine nje. Ingine ikawa ni tiba. Tunaelewana vizuri? Lakini narudia tena, kuna wengine ni ng'ombe, hata kuambia, lakini kama kashaamua kukata kamba, hiyo ni kesi nyingine. Lakini pia nisiseme hivyo tu kwamba wengine ni ng'ombe, tuweke na mlango mwingine mdogo hivi kuongeza mke sheria. Haya, tutasemaje wewe? Wewe wamridhisha kila kitu mume wako, lakini sasa ndo ashapenda mwanamke mwingine na anahitajia kuongeza ziada, ndo sheria tena ndo isharuhusu hapo. Wewe hapo tena nenda mahakama yote utakayokwenda, lakini sheria ya Allah imemruhusu aongeze, mwache aoe. Muhimu tu na yeye asitumie njia hizo kumwadhibu mke wake. Tayib. Asema na miaka 13 tumetengana na mume wangu. Pole sana. Hajanipa talaka. Je, ndoa ipo? Hata kama ingelikuwa miaka 53. Ndoa bado iko madhali mume hajakuacha kwa talaka swarih au kwa talaka iliyokuwa ya mafumbo, au kama mwanamume hajakula kiapo kwamba mimi sitolala na wewe. Mambo matatu: ima kuache talaka ya wazi, nimekuacha, hiyo ndoa imeisha. Au amekutamkia neno likitafsirika linatafsirika kwamba hiyo talaka, hapo mambo yanakuja kwenye ulizo yule mwanamume. Au mwanamume akiapa sema mimi sitolala na wewe, kaapa. Akiapa kiapo hicho kisheria kinasubiriwa miezi minne. Ikifika miezi minne, hakimu wa Kiislamu, nadhani kwenye sasa hivi kwenye zama zetu hizi ni nani itakuwa mabakwata bakwata hawa, sio? Watu mamlaka yani, unaenda kwao unapeleka hii kesi, huyu kaapa hatolala na mimi, na kweli sasa ushafika miezi minne, hakimu wa Kiislamu anamlazimisha alale nawe. Akikataa, moja katika mawili, bwana sitaki kulala naye, ayamwandikie talaka. Yani hiyo ni lazima, hakuna hivyo la vile. Asikisema siandiki talaka, hakimu wa Kiislamu anaivunja ile ndoa, huwezi kuendelea. Alladhina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu at-talaqa hakadha. Idhan alhasil, wewe umekaa kwenye ndoa miaka mingapi? 13. Umetengana na mumeo po huku na huku huku. Okay, kwa sababu hujatuambia sababu tunaiacha hivyo hivyo, lakini wewe ni mke, wewe ni mke. Wewe ni mke, bado ndoa haivunjiki kwa sababu hiyo. Je, mume huyo umemuombea dua lakini habadiliki na nafsi ilivyo ina asili ya kukinai. Je, afanyeje huyo mke? Nategemea habadiliki kwenye nini? Unamwombea dua kwa sababu ya maasi alionayo au unamwombea dua kwa sababu ya udhaifu wa tabia alizonazo za kibinadamu? Ikiwa kwa sababu ya maasi alionayo hataki kuswali na mfano wa hayo mengineyo, mlevi, habadiliki na ushasema naye, hapo mwanamama una haki ya kudai talaka. Au kwa sababu ya uovu ulionao na amani ndani ya vipigo na nini na haviishi, dua ushaomba sana, umefanya subra muda mrefu, unayo haki ya kudai talaka, sio kujiondoa ndani ya nyumba bila sababu. Labda iwe tumetaja kwamba kuna madhara, una hakika kwamba huyu atanipiga, atanitia ulemavu, hiyo kesi nyingine. Kwa hiyo dua umeomba, nasaha umetoa, mume hajabadilika, ufanyeje?
Kama ni maasi ya Allah na maasi Allah, hasali, mlevi na hivi na vile, wewe una haki kabisa ya kudai talaka. Hiyo ni sababu ya kisheria. Au vile vile hakuna utulivu, hakuna maelewano, yani nyinyi kila mkikutana ile mtizamano wenu mnaotazamana si upite uende huko, hey, ndo ndoa inakwenda hivi. Wako baadhi ya watu hivyo, ananitizama, sasa nikamtizame nani? Na wewe ndo mume wangu humo ndani, usinitizame mimi, nitakubia mabao sasa hivi. Haya, hivi sasa namna hakadha kama hivi, basi tena hapo hamna utulivu katika ndoa, hakuna mapenzi, hakuna nini, na haki na pengine hata ile haki yako au haki msipeane. Na wakati mwingine meisha hukumu hizi kesi, hukumu hii kesi wanawake na mwanamume wa Kizanzibari, lakini Mwenyezi Mungu amewapa fursa, wanakwenda sasa hivi wanaishi Canada huko. Kesi ya hii ndoa ukisikia utacheka mpaka basi, lakini ni kesi kwamba hakuna siku mimi nitalala na mume wangu tusipigane tusigombane kati na kati ya tendo la ndoa, hamna. Haya, niambie wewe, yani kati na kati ya tendo la ndoa ndo watoleane maneno, hebu hebu sasa mwisho pale toka na wewe toka, kila mmoja hawamalizi salama, hawamalizi salama. Wallahi billahi tallahi, siamini mpaka imefikia pahala mwanamke sio yeye anamvumilia. Tatizo lilikuwa la mwanamume. Mwanamume kwanza ni mgonjwa, hawezi safari ya kumkinaisha mkewe, mke anamvumilia. Haya basi, hicho unachokiweza kidogo angalau umaliza kwa salama basi. Pia haimalizi kwa salama, maneno ugomvi, mara kofi la uso. Akasema ostadhi, mimi hapa labda ashuke malaika aniambie bakia kwenye ndoa hii. Akishuka malaika nitajua Mungu kweli kanife na mume huyu, lakini kinyume na hivyo mimi ndoa hii sitaki tena, kwa sababu namvumilia kwa udhaifu wake, lakini hali ni hiyo. Sasa inaweza ikafikia katika mazingira kama sasa, hapo unafanyaje? Ni kutoka katika hiyo ndoa na kudai talaka, kwa sababu hakuna ndoa tena hapo. Ni mambo yanakwenda na namna hakadha. Huyu anauliza, tunaomba tanbihi mabinti ambao bado hatujaingia katika ndoa. Jambo la kwanza, msizurure ovyo mitaani madhali hamja. Jambo la pili, msijiachie ovyo kuzungumza na wanaume katika mazungumzo, hata yakiwa ya halali yale mazungumzo, lakini usijiachie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un wa qul lilmu'minat yaghuddna min absarihinna wa yahfadhna furujahun. Allah mwambie Mtume sallallahu alayhi wasallam, waambie waumini wanawake wainamishe macho yao chini na wahifadhi tupu zao. Kwa hivyo kitendo hiki kitamfanya mwanamke huyu, wewe hujaolewa bado, usitoke toke nje ovyo kwanza, kwa sababu mwanamke ni kama samaki. Kama unavyomwona samaki vile, samaki huzunguka zunguka baharini, kumbe huku juu kuna watu wanajadili, wanapanga mipango, leo tutavua vipi. Sasa ile kujizungusha zungusha kwake yule samaki, kaona kidau kimepaki hivi juu ya bahari, yeye ndo akajipeleka, kumbe pale watu wanamtega yeye, tumpe chamani tumpate, kajipeleka kapatikana. Asingejisogeza akaenda huko mbali, kupatikana kwake ingekuwa shida, lakini kajileta. Kwa hivyo mwanamke kwanza ambaye hajaolewa bado ajiweke ndani, asijitoe toe nje ovyo. Pia akipata fursa kutoka, anazungumza na mwanamume labda dukani, labda wapi, asijiachie ovyo, asiarefushe mazungumzo, kwa sababu sauti ya mwanamke ni fitna. Allah tabaraka wa taala amewakataza wanawake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza na wanaume wa kiswahaba katika mazingira ya sauti nyororo na sauti laini. Vipi tena mwanamume ikiwa ni mwanamume wa zama hizi na mwanamke naye ni mwanamke wa zama hizi, yani si mke wa Mtume wala mwanamume si sahaba, balaa hilo litakuwa ni balaa kubwa kubwa zaidi. Jambo la tatu vile vile ni kujilazimisha sana na ibada ya funga, kama ambavyo wanaume ambao hawajaoa Mtume kawaamrisha wafunge na wafanye subra kwa kufunga sana, ili ile funga iwe ni ngao ya kuwalinda na matamanio na mengineo. Basi na mwanamke naye kwake ni vivyo hivyo, hajaolewa, anatamani kupata mume, Akisikia tu sauti za wanaume nje zinapita, nafikiria labda posa hiyo imekuja kuposwa. Kumbe watu wampita na habari zao tu. Yeye anafikiria hiyo ni posa. Anaota tu kila siku kaolewa, kila siku anaota kaolewa. Sawa, hiyo ni hali ya kibinadamu ya kimaumbile. Sasa unafanyeje wewe? Jilazimishe kufunga, fa innahu la, funga ni wija. Wija amalia fanyiwa wanaume kuvunjwa hisia ya kuvunjwa nguvu za kiume. Ni amalia fulani wanagongwa katika sehemu zao za siri ili kuvunja, inaitwa wija. Ndio Mtume anasema kule kufunga kule, ukifunga kweli kiucha Mungu itakuwa ni wija, ni jambo la kukukata na yale mambo ya mafikra ya kipuuzi puuzi wa hakadha wa hakadha. Wakati huo unafunga, waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Allah anasema na wale ambao wanaume hawajaweza kuoa bado wajizuie, wafanye subra mpaka Allah atakapowapa uwezo, insha Allah wataoa. Na mwanamke naye alazimiane na nyumbani kwao, anatekeleza ibada zake za kufunga, anamuomba Mwenyezi Mungu sana, ya Rabbi nipe mume mwenye mema. Hii subra yangu hii natija yake iwe sio mume tu, iwe ni mume mwenye kheri na mimi kwa kiasi cha nilivyosubiri ndivyo ya Rabbi uje unifariji katika ndoa. Insha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie na yeye atapata mwanamume mzuri. Haya mwisho Huyu anauliza, mtoto ikiwa analia na baba, yani baba yake, baba mtu anamhitaji mama na mtoto analia ndo anamhitaji mama, nifanyeje hali ya kuwa nikimwambia mtoto analia hanisikii? Kwani yeye hamsikii kama mtoto analia? Sasa cha kufanya inategemea mwanamume yupo katika hali gani. Inategemea mwanamume yupo katika hali gani. Lakini ikibidi, hii nasema kidogo kidogo ili sauti isiende mbali. Ikibidi kwamba bana mtoto ni huyu, wewe humuoni kwamba analia, wacha kwanza nimnyonyeshe. Hakuna habari za kumnyonyesha. Sasa wewe ni mwanamke na Mwenyezi Mungu katofautisha anachokitaka mtoto kiko mbali na anachokitaka mume kiko mbali. Sasa mtoto mpe chake alale na mume naye mpe chake alale, alafu kesi imekwisha, wewe utakuwa ni mke bora kabisa. Kwa wakati mmoja umewanyamazisha watu wawili. Manake mtoto ndo analia anamuona, na huwezi kujua uko nje anakotoka kakumbana na zahma gani. Huwezi kujua uko nje anakotoka kumbana na zahma gani, kaona nini mpaka kakimbilia kwako. Akija kwako ndo mtoto hivyo analia, sijui chungu jikoni, sijui nini. Wewe kuwa mwerevu, jaribu kumuelewesha mpaka ile haelewi. Mtoto ni huyu, haya sawa mume wangu, basi hiki nampa mtoto, hiki chukua wewe, maliza atakayemaliza mwanzo mshindi. Naishi na mwanamume miaka 21. Nimetokea kuugua ndani ya mwaka mmoja na mwanaume hanihudumii. Na je, naruhusiwa kujitoa katika ndoa ama maradhi ya presha na madonda ya tumbo into bracket? Swali la kwanza, huyu mume ana makosa kwa sababu huu ni wajibu katika wajibati zake. Lakini swali la kwanza, huyu mwanamke hana wazee ambao kwa kupitia wazee wake anaweza akapata msaada wa kuhudumiwa? Kwa sababu kubakia katika ndoa ni kheri kuliko kutoka katika ndoa. Mwanamume tayari ana makosa, tunamhukumu mahakamani na sheria ya Kiislamu, huyu ikimtia kwenye hatia atawajibika. Huo ni upande wa kwanza. Upande wa pili, je, wewe mwanamama, kwa hali hiyo ndo kirahisi utoke katika ndoa, ujitoe katika ndoa? Tunaanzia hatua ya kwanza. Je, ushakosa msaada kivyo vyote? Maana kuna mwanamume hakuhudumii, Kisha anakubana usipokee msaada wala usipate msaada kutoka kwa mtu mwingine, na ruhusa pengine asitoe. Wewe umo ndani wateseka, na yeye yani yeye hakuacha na kwamba mimi sikuachi, utabakia humo ndani na hivi na hivi. Sasa hii ni mazingira mengine, lakini kama yeye haumii kwa uzembe wake, lakini wewe una ndugu na jamaa wanajitahidi kupambana, na alhamdulillah ile tiba unapata kwa kiasi cha jitihada ya watu wako. Sasa unatoka kwenye ndoa unaenda wapi? Usitoke kwanza kwenye ndoa, wala usidai talaka, kwa sababu tiba unapata kwa njia nyingine ya halali, wazee wako, jamaa zako, ndugu zako Waislamu, wa hakadha. Huyu mume wako mpe mawaidha, ambaye mume wangu, hili ni jukumu lako, Allah atakuuliza wewe, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Lakini ikifikia pahala sasa yeye hafanyi, anakuzuia usipate msaada kwengine, sasa hapo tena huyu si binadamu tena, huyu ni mnyama. Maanake maradhi ni kama hayo, na yeye anakufanyia. Mwambie kwa hali kama hiyo, bakia wewe mwenyewe, mimi nakwenda kujiangalia katika njia nyingine, na inshallah Mwenyezi Mungu ataleta kheri baadaye. Kwa wakati huo unaweza ukatoka. Nadhani tumeelewana, sio? Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran Sheikhana kwa mhadhara ambao ni mzuri, na imani kina mama mmestafidi vya kutosha kutokana na mhadhara huu. Mimi bwana, swali kabla ya lile la mwisho limenifidisha zaidi. Mwanamke ajitambue, unapokuwa na mtoto mmoja na uko naye, huyu mkubwa naye pia ni mtoto, sawa eh? Huyu mkubwa aliyetoa mahari naye pia ni nani? Ni mtoto. Ndio tunaambiwa al-ummu madrasa idha a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyiban a'raq. Mama ni shule, ni chuo. Akiwa ameandaliwa vizuri, basi hata jamii inayokuja baada ya hapo, taifa linakuwa taifa la watu waliokuwa timilifu wanaojitambua. Kwa sababu nani? Mama anajitambua vizuri. Na ndio maana wa magharibi wakitaka kutuharibu sisi, wanaharibu akina nani?
Naam.
Kina mama. Hawa wa 2020 hawajatengenezwa na Muhammad hawa kwa maadili haya, sawa? Si wanafunzi wa Mtume Muhammad. Hawa ni wanafunzi wanaotengenezwa na mitandao na wa magharibi, ndio ambao wanaleta mtihani katika jamii. Kubwa zaidi, jitambue mama kama mlezi, lakini pia mtambue mwenzi wako yuko vipi, sawa? Kuna wengine ni watu samiiina, wanapenda kusifiwa tu. Ni mwanaume anapenda afanye nini? Asifiwe. Umemwona kama nilivyosema Sheikh, umemwona ana kitumbo kikubwa au ana tumbo kubwa, ambia mashallah, mume wangu hiyo six pack mimi nimeielewa. Ni kitumbo, lakini ukikiita nani six pack walau kinahafifisha baadhi ya maumivu, atakupenda zaidi, sawa eh? Kwa hiyo haya muyachukue, muyafanyie kazi, na Allah awajalie muweze kuwafanyia kazi yaliyotolewa na Sheikh wetu Sheikh Muhammad Ibn Nasir Bachu hafidhahullahu ta'ala wa ra'ah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Alhamdulillah.